Mimi naitwa Reverend Josephat Muya, District Overseer Kakamega East. Nataka kushukuru Mungu kwa nafasi ambaye amenipa ili niweze kumtumikia. Jinsi mmoja amesema, it's God who brings a leader. Mimi nataka kushukuru wachungaji wangu, viongozi wangu, washiriki wetu wote mlioona ya kwamba niweze kuwafanyia kazi, nami nitawafanyia kazi. If you give me a humble time, I don't think I can fail you. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni wewe tena, if you are not given humble time in the church, you cannot prosper with that church. So pastors, if you give me humble time, then the churches to give me humble time, I don't think I'll fail you. I'll do my best. Bwana Yesu asifiwe. Last Sunday nimekuwa nikiambia wachungaji tukiwa kwa mchango hapo Muhuyu that there is a letter we want to present. Kama itaweza kufikia kiongozi wetu president, atakuja kutufanyia mchango. Nyinyi wenyewe mmethibitisha, mmeona nimepeana barua kwa MCA. I'll also make a follow up, nione kama tunaweza tembea na yeye kwa ajili ya kupeleka hiyo barua ili tuweze kupata mahali pa kuweka ofisi ya wilaya ya Kakamega East. I want to say thank you so much. Nataka kuwashukuru sana. Mimi sina mambo ya kusema, but nataka tu mniombee. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Roho, niseme nini Bwana?
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Lakini nataka kushukuru wote ambao mmechukua wakati wenu. It is not easy. Wengine mnatakana muwe mmeenda matanga, wengine mnatakana muwe mnapumzika tu chini ya mti. Leo ni market day hapa Matete, Kakamega, wengine biashara, lakini mmeona hata mnanimalizia wakati, kwa sababu mimi niliambiwa mnakuja kula na mimi ni mama wa jikoni. Kwa hivyo nilitarajia tu mambo mangapi? Mawili: chakula cha kiroho na chakula cha mwili. Tutasimama penye mnara tuone lile atakalolitenda. Tutasimama
Kwenye mnara nione lile. Sema nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda. Yeah. Mimi nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda. Yeah.
kwenye mnara tuone lile atakalolitenda.
Asanteni, chagua daddy. Next election tena akisimama, naomba mpe hiyo kiti, si ndio? Anaweza, si ndio hiyo kazi? Thank you.
Sisi kama familia tunapambana kufanya yetu huku. Ni changamoto kwenu ambao baba anaenda kuwahudumia, muweze kumpea ample time ya kuweza kufanya, kwa sababu si tutamwachilia akuje kule akuja wafanyie kazi, si ni hivyo? Kwa hivyo wakati anawafanyia kule, mpatie ample time aweze kufanya yale ambayo Mungu ameweka ndani yake aweze kutenda, si ndio?
Mimi ni shukrani tu, na nikiwa Kakamega nilimuita overseer, lakini hapa nyumbani ni daddy. Ufanye kazi kwa bidii. Barikiwe.
Lakini ni kuhimiza tu, sasa wewe ni kiongozi, kiongozi wa familia, kiongozi wa kanisa. Wote hao wawili ni viongozi. Unavyoongoza kanisa ndivyo unavyoongoza nyumbani. Hauwezi ongoza vizuri kanisa na nyumbani uongoze vibaya, ama nadanganya?
So leo ni kucongratulate tu. Hongera, hongera, hongera.
Leo tumekuja kuwashukuru nyinyi wote ambao mliona ni vema to trust our Father with leadership. Thank you so much for trusting him with leadership. And that to you, may the Lord do you good. May the Lord bless you. May the Lord go before you. May he strengthen you.
Reverend Muya is a very aggressive leader. Number one, very aggressive. Positive aggressiveness. Number two, Reverend Muya is very progressive. Ni mtu akidecide kumove, he moves. And he moves with all the energy within him. Number three, Reverend Muya is very fearless. He does not fear. He confronts issues positively. Na anahakikisha kwamba ameafikia kile anachokitaka, whether he gets or he loses.
Brother Muya, I love you and your family. I think you know that. You are a great leader in our community. Madam, unafundisha wanafunzi wetu wote. Nimekuwa na wewe kanisani. You are a very wonderful role model kwa kanisa letu. Watoto wako, they are wonderful children and they are going very far. Lois and company, you are going very far. Hii ni mwanzo tu. Baba ameonyesha njia, si ndio? Sasa nyinyi ni kufuata. Mimi sina maneno mengi, nafurahi sana. Nilikuwa na kazi nyingine, lakini nisingekosa hii siku, sababu Brother Muya ni mtu anatusaidia katika jamii, anahusika na maneno ya kanisa, lakini even in the community huwa anahusika. Huwa tunakaa naye kwa, is my neighbor, jirani hapa, tunakaa na yeye kwa barasa ya assistant chief, tunasikiza watu wanasema nini. He's a very productive person. I am very happy Mungu amekupa hii nafasi.
If there is anybody that is very generous that you've worked with, it is Reverend Muya. He's a very, very, very generous person. So wakati mwingine huwa anahurumia jamii yake. Nasema kama anajitoa hivi na amebaki na kupelekea mama kweli. I thank mama and the family. He's a very generous man. To add on to that, he's very, very development conscious. Upande wa maendeleo, yeye ni mtu wa maendeleo. Kanisa ambalo nahubiri ndani, nilipoenda huko nikiwa mgeni, akiwa Pastor Central, Kakamega Central, alikuja kunitembelea na akapata niko ndani ya matope na kanisa upepo ikifanya nafanya yi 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 yi, and akaniuliza, "Mama, hapa ndio unahubiri?" Nikamwambia yes. Na mosquitoes zilikuwa zinatembea hata mchana kuuma waumini. Yeye ndiye alitoa suggestion ya kwamba tujenge, na tulijenga.
Napata majina makubwa: Bishop, Reverend, Askofu, Baba, kiongozi. Be careful. Number two, gold. Utapata do. Overseer, chukua hii, nisaidie. Chukua hii, nipatie transfer. Chukua hii, peleke Nyang'ori. Take care. If you have glory, you have gold. The third G, girls, they might come. Take care.
Sure, Muya has the qualities that makes a leader. Amen. Very humble, very devoted katika kazi ya Mungu. So we are wishing you well, Reverend Muya. And we know the Bible says in the book of Proverbs 16, chapter 16 verse 3 ya kwamba when you commit your ways unto the Lord, your thought will be established. Unapomkabidhi Bwana kazi zako zote, kile ambacho unahitaji kufanyika kitafanyika. Tunaamini kwamba the visions you have for the district, Mungu ataifanya ikaweze kufanikiwa, kwa sababu palipo na Mungu yote yanawezekana.
Nimekuja tu kusema asante kwa ndugu wetu Muya kunikaribisha nikuje nisherekee pamoja na yeye. Tumekuwa mahali tukasema kwamba wakati unatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu, Mungu kukuinua na kukupigania. Kwa hiyo wanasema that is a good cause. Mungu akuinue pamoja na jamii yako unapoongoza Kakamega East.
I think Muya is a disciple. Si ni kweli?
Can we appreciate our guest na makofi mazuri?
Kwa majina naitwa Jen Lilian Wambui, tunafunza na Madam kule na Matala. Hongera Reverend, Madam, thanks for the invitation.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Pastor Muya, congratulations. Mimi kwa majina wananiita Mboya Sospita, nafunza na Madam Beatrice, ndiye deputy wetu. Tungetaka tuwe wa hapa wote, hata pamoja na mwalimu mkuu, lakini wameshikika kwingine shughuli mbalimbali. Otherwise sisi ambao tumefika tumekuja kuwakilisha kwa niaba yao.
Ukhubolanga congratulations, khola Nyasaye kasi indayi. Wilwasi requires a lot of humility. A lot of humility. Khale butsa khwilwatsila abo balakhunyakakho. Balakhubolakho very hurting things. Bindu bitsa khusaliza mwoyo. But humility. Khandi khwikhutsila no. Hapana burima ta. Noba mwilwasi uburima wali khumala bandu mukanisa. Balilukha bosi no. Khurikana onyene wichila. Me, I have followed what was going on in the PAG church. Khali wundi yahubwakho yabiswa abundu. Recently, I stumbled on him and I asked him, what happened? You are lucky you are not killed, because abduction in Kenya is it's a serious matter. So, khubolanga nangwa bilwatsi bosi khali wakhaba shisoko nende Reverend Muya, Nyasaye amuhe tsimbabazi no. Mukhole Nyasaye kasi no. Alela, at the end of the day, we shall also celebrate. So we also celebrate when we are finished the race. We celebrate. So congratulations. In say, if there's any church or PAG I have not entered in Isukha North, we was when I have. But I have entered all PAG churches in Isukha North. So you can see how close I am to PAG. Kalala mayambola ne buli khuba likha lya tata natyakho eye noho.
Yesu siri ni Papa, siri ni Yesu, Yesu ni Yelwanda. Siri ni Yesu, siri ni Papa, siri ni Yesu, Yesu ni Yelwanda. Wasena Yesu, wasena muwina. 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 Wasena Yesu, wasena. Piga vigelegele, vigelegele, vigelegele. Piga makofi Yesu kwa Yesu. Piga vigelegele hapo jamani.
Let us have some order, please.
Yesu abeye Lwanda.
Please, tukuwe na order hapa, tupange laini.
Abeye Lwanda, Yesu abeye Lwanda.
Tupange laini hapa tafadhali.
Abeye Lwanda, Yesu abeye Lwanda. Abeye Lwanda, abeye Lwanda. Abeye Yesu abeye.